Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, siku ya leo tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2019, mtoto wa Alikiba anajulikana kwa jina la Samir au Kiba Junior, jina lake lingine hilo, anatimiza miaka kadhaa baada ya kuzaliwa kwake. So leo hii ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa Kiba Junior au Samir, na imani watu wengi sana hawajawahi kumuona, pengine wachache sana ambao wamepata bahati ya kumuona kipindi hicho. Ni huyo mkubwa, sio huyo mdogo. Huyo mdogo anaitwa Kian, anaitwa Kian, pia naye ni mtoto wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Amina Alikiba, ambaye amempata hivi karibuni na mke wake Amina Rakesh all the way kutoka huko Mombasa nchini Kenya. Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao huwa wapendi sana kuweka mambo yao public. Mara nyingi amekuwa akificha ficha sana mambo, so anatunyima mambo wataalamu wa mambo. Huyo mtoto wake huyo mdogo hajawahi kuonyesha sura yake ikiwa 4K kama hivyo, I mean ikiwa nzuri kama hivyo. Mara nyingi wamekuwa kimbahatisha tu, then inapigwa picha na anaonekana, lakini leo hii kwa mara ya kwanza kabisa ameposti picha mtoto wake. Mashallah, as you see, mtoto kama shombe hivi. Hivi Alikiba naye ni shombe, amefanana na Alikiba kweli kweli. Yule Samir au Kiba Junior ndo amefanana na Alikiba kupita maelezo. Maybe huyu kwa sababu ni mdogo, lakini bado wanafanana na Alikiba kama unavyomuona. Mashallah, hongera kwako King Kiba, hongera sana King Kiba na mashabiki wote wa Alikiba pamoja na mashabiki wote wa muziki huu wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Ibane, mtumtakie heri ya siku ya kuzaliwa Kiba Junior au Samuel, cause leo hii ni siku yake au mfano wa siku yake ya kuzaliwa, hawe birthday yake. Wale ambao wanahitaji kula keki, nendeni pale kwa Alikiba mkapate chochote. Mashabiki wamefurahi sana baada ya kumuona kwa mara ya kwanza kabisa mtoto huyo mchanga wa Alikiba, namzungumzia Kian. Arono kwa nini amemuita Kian au ni jina la Kiarabu jamani? Wale Waarabu mtuambie Kian inamaanisha nini au Kian hilo jina lina maana gani? So mashabiki baada ya kumuona Kian pamoja na Samuel wamefurahi kupita maelezo. Mfano huyu anaitwa Whitney alisema hongera sana, amefanana sana na watoto, Mungu awape maisha marefu. Huyu anaitwa Wema Advocate alisema Kiba una kiuno, watoto mahandsome, happy birthday to him. Huyu anaitwa Official Mimasi akasema happy birthday katoto kazuri. Mwingine nani? Huyu anaitwa Nyutifa alisema mashallah jamani mpaka raha. Huyu anaitwa Teresa Komba alisema si kwa mfanano huo kamwene King Kiba. Mwingine wa mwisho ni nani? Nisome Sheri Nangai alisema do kama matikiti walivyofanana, jamaa na damu kali sana. So anamsifia Kiba kwamba amefanana sana na watoto wake. Anamzungumzia huyo Samir au Kiba Junior ambaye siku ya leo ndo anasherehekea happy birthday yake. We don't know anatimiza miaka mingapi, na imani Alikiba hawezi kabisa kutuambia. Leo hii sema ameamua tu kidogo kutupa mambo, wataalamu wa mambo, lakini huwa anaficha ficha sana mambo jamaa. Alikiba popote ulipo bana, usitubanie mambo, wataalamu wa mambo. Wewe tupe mambo cause mashabiki zako pia wanahitaji hayo mambo kuyajua, sio? Huyo Kian pia anafanana naye vilivyo kama unavyomuona mtoto mashallah, kwa kweli wanapendeza isivyokuwa kawaida. Una lipi la kusema juu ya hili? Drop hapo chini comment yako. Mtakie maisha marefu Prince Samuel au Kiba Junior. Pia andika chochote kile ambacho unaona unafaa au unastahili kuandika. Wewe andika hapo chini, na maanisha acha maoni yako, ndio maana ya kuacha maoni yako, kiwe kizuri ila kisiwe kibaya. Wewe andika kizuri, kisiwe kibaya. Cha muhimu zaidi ni kumtakia maisha marefu Prince Samuel au Kiba Junior. Mungu aweze kuwatunza na kuwalinda. Ebane, langu jina ni Middlesimba au Behind the MIC, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tunalo Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.